Refresh.
And on to the next one, tuko na mrembo mfanyabiashara Niffer kwa mara ya kwanza kabisa katika mahakama ya Refresh. Niffer bana alikuwa na msala wake hivi kati baada ya kugonga ukuta wa jirani zake na kuuvunja kabisa. Sasa leo tupo naye akizungumzia kuhusu hilo.
Unasema unatumiaga sana parking kwenye eneo la huo ukuta.
Nadhani sasa hivi unaona hapo nje ndo wanatubomolea, walikuwa wameweka hizo kama nani, ndo wanatubomolea ili wateja wetu wakija waweze kuingia moja kwa moja nje ya dukani. Uwezo mteja hawezi akaja pale akapaki pale nje, ameingia dukani ukamwambia dada, katoe kwanza gari lako pale ulipopaki, ni nyumba ya sio parking yetu. It's hard sometimes.
Ni wateja ama ni Niffer ndo wanapaki?
Ni wateja pia, lakini wao wana conclude ni Niffer kwa sababu hata wanaopaki pale ni wateja wanaokuja dukani kwetu, unaelewa? Kwa hiyo ni misunderstanding ambayo hata ukisema kwamba unaiclear ni ngumu. Leo utaambia samani, samani. Mimi mwanzo gari langu kweli nilikuwa napaki pale mwanzo. Walivyolalamika ndo nikatengeneza mwenyewe hapo mbele nikapaka rabati gari langu nikawa napaki pale. Kwa hiyo gari langu masaa yote napokuwa dukani linakuwa pale. Kwa hiyo inabaki parking ya watu wawili. Kwa hiyo kuna wakati dukani wanaweza kawa wateja wanne na wote wana magari. Kwa hiyo wanalazimika kupaki mpaka kwenye sehemu yao. Sasa huwezi ukamwambia mteja toa wakati mteja anaingia dukani dakika 5 alafu anatoka. Na ukizingatia kwenye ile nyumba hakuna gari. Kwamba labda kwa ule muda ambao wamepaki kuna gari inashindwa kuingia, unaelewa? Kwa hiyo ni swala tu la kuwa waungwana. Nishaongea nao mara nyingi nikamwambia samahani, tuna wateja wetu, bahati mbaya wanakuwa wanapaki, lakini ni kitu cha mara. Mimi ningekuwa nataka hata nilipe, ningeweza kulipia, sio shida. Kwamba lipia parking kwa siku. Ikitokea mtu amepaki, sio shida. Sisi tunatengeneza ujirani mwema jamani, uhusiano mwema na majirani. Mimi ningeweza kufanya hivyo. Hata hiyo siku ambayo mimi nimeshangaa nakuta mitandaoni wanaongea kwamba hakai vizuri na majirani, Niffer na kiburi na nini. Mimi nimepata ajali usiku. Gari langu hata kabla sijalipeleka kwa fundi, yani ile asubuhi kabla hata sijalipeleka kwa fundi, kitu cha kwanza nilimuita fundi wa ukuta. Yani sikutaka hata kwanza kuonana na mwenye nyumba wala, kwa sababu nilijua ni kosa langu, nimepata ajali mimi, so sihitaji kwenda tena kumpa excuse. Niliamka kitu cha kwanza asubuhi, yani ile interview ambayo mliona imesambaa majirani wanaongea ni like dakika 20 baada ya ajali. Hivi dakika 20 baada ya ajali unaweza kufanya kitu gani?
Usiku huwezi kupata mafundi.
Yes. Kwa mimi nilivyoondoka, asubuhi nilivyoamka, nilimwambia dada mpigie Peter amuite fundi. Yaani interview ile inaruka, ukuta ushafika bado kozi hiyo kuisha. So kama mimi ningekuwa na roho mbaya, kwanza ningemchukua yule aliyosambaza ile video, kwa sababu mimi sikuwa nimepanga kupost nimepata ajali. Ningeweza kumchukua yule jirani nikamweka ndani. Kwa nini unaingilia privacy yangu?
Movement za Niffer ilikuwaje mpaka akafika hapa? Nini kilimsaidia? Alisimama kwenye jambo lipi mpaka tukaona sasa hivi sasa Niffer kweli ni next level?
The first thing ni kumwamini Mungu, kwa sababu kama haumwamini Mungu manake huwezi ukafanya kazi na ukaona zinaenda. Kitu kingine ni kukubali kupokea ushauri wa watu. Wewe ni mmoja ya watu uliokuwa unanishauri wakati na kiduka changu Manjunju kule. Ulikuja wewe mwenyewe ukaliangalia ukaniambia duka ni dogo lakini unaweza ukaliwekea kitu likawa na unyama ndani. Unakumbuka eh? Wewe ndio ulinifanya nikaweka zile picha kote. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavifanya vinatusaidia kufika tunapofika ni vingi. Tunasikiliza watu.
Niffer na ex wake wawili bana, ambao sisi walimwengu tunajua, mmoja ni kinyozi, mwingine ni mfanyabiashara maarufu hapa mjini. Sasa sisi tukamuuliza kuhusu sasa ex wake Vunjabei, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kama mimi nimewahi kuwa intimate na yule Fred, mimi ni mamangu ni mkosi. Siwezi, sijawahi na itokaa itokee.
Hasa ugomvi wenu ni nini hasa mpaka ukamunfollow?
Nikamblock.
Kumblock yeye.
Ni hizo misunderstanding tu kwamba kwa nini usioneshe kwamba hiki kitu kinachozungumziwa sio kweli, kwa nini ukaushe?
Hiyo ndo sababu ya kumblock mtu. Kwani lazima mtu akae mbele ya watu aanze kuprove wrong watu kwamba jamani sitembei na Niffer?
Hivyo mimi nilikuwa naamini hivyo, unanielewa? Lakini mwanaume wangu mimi ndo amenifanya nione kwamba oh, kumbe hata watu wanaweza kaongea nao. Sababu mimi mwanaume wangu baada ya ile interview nilofanya Wasafi Lavidavi aliniambia usingemzungumzia Fred vile, wewe si unajua kwamba you are not dating him. Nikamwambia ndio. Akaniambia na si mnaheshimiana? Nikamwambia ndio. Akaniambia don't talk about him, just keep quiet. You know my man ni Mnyamwezi kichizi. I would you like to use this chance to say sorry to Freddy kwa sababu we are all in business, tunafanya biashara, tunatamani kufika sehemu moja sehemu nyingine. Huenda nilimhukumu kwa kitu ambacho hajakifanya, ni misunderstanding na hasira za hapa na pale, lakini nilikaa na watu tofauti tofauti wakanielewesha kwamba vitu vinakuaga 1 2 3 nini. Call my brother Fred Vunjabei, I'm very sorry, I respect you so much
Kwa Kiswahili bana.
na kuheshimu sana, samahani sana kwa changamoto zilizotokea. Nilikuwa na hasira, yani mpaka nilikuwa siwezi kuzificha, unaelewa.
Kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, afu kwa nini niambiwe natembea naye? So nakuheshimu na kurespect. I'm sorry kwa yote ambayo yametokea. My interview nilionyesha kabisa kwamba nina hate, yani nimekasirika.
Mpenzi wako wa zamani Niffer. Baada ya kufika hapa ndo umeamua kumbwaga ndugu yangu. Au mwendani una karia kinyozi maarufu.
Excuse me. Don't mention people kwenye maisha yangu. Wewe una uhakika gani kama nilidate na?
Ulikuwa kwenye mahusiano na Sheila Haircut.
No, please don't mention such kind of people in my life. Please, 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 please.
Lakini mheshimu Niffer, mheshimu
Wewe, excuse, sijaolewa. Niliolewa?
kuolewa.
Sijawahi kuolewa, si ndio?
What happened?
Sina ex. Sina ex.
Ah, Niffer.
Listen to me please. Sina ex. Sijawahi kuolewa. Nimewahi kupost kwenye page yangu kwamba this is my boyfriend. Sijawahi kufanya hivyo. Sina ex, sijawahi kuolewa. Ni watu tu ambao tulitokea tukawa close, tukajuana hivyo hivyo na hivyo na hivyo.
Vibe kabisa.
Ika vibe, tuka vibe kwa miaka miwili mitatu. Mambo yakashindikana, basi. Sina ex.
Ndio ex wako huyo.
Hapana, sijaolewa mimi. And toka nimezaliwa sijawahi kupenda. Nilikuwa nahisi napenda.
Ah.
Sasa hivi ndo I'm in love right now.
Wewe.
Yeah. Na mwanaume wangu mimi sio boyfriend. Yaani unaweza ukaniuliza una boyfriend? Mimi sina boyfriend, nina mwanaume. Kwa sababu nina mwanaume.
Kulikuwa kuna tofauti gani kati ya boyfriend na mwanaume?
Mwanaume anajua mwanamke wake anataka nini bila hata kuambiwa. Unaelewa? Anajua mwanamke wake ana deserve peace, ana deserve furaha, ana deserve kujaliwa, ana deserve, yani mwanaume anajua kabisa kwamba mimi nina mwanamke, hata kama kuna wanaume wanaweza kumpa hela, wanaweza kufanya kitu chochote, lakini mimi ndo kitu cha kwanza ambacho natakiwa kumpa mwanamke wangu ni amani. Unaelewa? Huyo ni mwanaume. Boyfriend anaweza akawa anajua Niffer si mzuri, basi na mimi nakuwa naye tu kwa sababu Niffer yani.
Sasa kwa sasa Niffer anatoka na Patrick Kanumba na unaambiwa penzi limejaa ndi ndi ndi, yani mahaba shata shata, mtoto hajiwezi kwa mkaka wa Bongo Movie. Ui!
Kwa nini Ochu? Kwa nini Ochu?
Si ndo amekamata, si ndo mwanaume?
Umewahi kutuona wote?
Sio boyfriend, ndo mwanaume. Tumeshaona status mmewekana, nadhani si ilikuwa ni Snapchat kitu kama hicho. Unamshikashika ndevu nini kidevu.
Are you sure? Are you sure ni yeye?
Ni nani sasa yule?
Yule ni mwanaume wangu mimi, niliyompost ni mwanaume wangu mimi.
Ndio Ochu.
Una uhakika?
Patrick Kanumba.
Are you sure?
Yule ni mwanaume, sio boyfriend. Lakini umri vipi?
Mri.
Kati yako wewe na Ochu. Si mdogo sana yule.
Sizungumzi kwamba mwanaume, kwani Ochu ana miaka mingapi? Ochu is 25. Me I'm 23. Mimi na miaka 23, yeye ana miaka 25. Kwa hata kama ingekuwa kwamba ni yeye tuna date, haina shida. Kanisa
Wewe umejuaje miaka yake? Kama ni mtu ambaye hamdate. Unajua mpaka umri wake.
jamani, si alipost kwenye birthday yake nani? Instagram. Alipost kwenye Instagram. Me Ochu is my friend. Unaelewa? Ni rafiki yangu sana sana sana. Sana, yani sema tu ni urafiki wetu sio ule wa kupublishiana kwenye mitandao like, hey, mwanangu sijui vipi, mwanangu sijui vipi, mwanangu sijui vipi. Afu Ochu ana maakili kichizi. Yani ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi. Ni hustler, yani is a hustler. Afu yule ana adabu. Ni mtu ambaye ana adabu. He is my friend and I'm proud of him for that. Ana adabu sana. Yeah, ana discipline. Huwezi kumkuta Ochu analopoka lopoka, anaongeongea sijui ki.
Mpaka gari sometimes tunampa gari yako.
Haijaitokea. Kwanza hapendi. Yaani kama kuna kitu Othman hapendi ni kuendesha gari ya mwanamke. Yaani haijalishi wewe ni nani. Hata umwambie chukua gari yangu na nisaidie kuweka reverse, hapendi. Si ana gari lake ile.
Othman mlikutana vipi mkavaa?
Othman tumekutana 2020 KFC. KFC tukala pizza pale.
Hivi bibi wako anakuitaga nani jina lenu ambalo anapenda kulitumia la kimahaba?
Hata sala ananiita bichwa. Hilo la kimahaba kweli.
Ah, Ochu bwana, acha kwani unamuita bichwa.
Sio Ochu.
Nani?
Ila boyfriend wangu ananiita bichwa. Sio Ochu lakini ni boyfriend wangu mimi ananiita bichwa.
Ochu ananyoa gapi?
Never sijui.
Siku ile bwana, siku ya uzinduzi wa Kani EP, ukaingia na shemeji yako Dulivani. Kumbe wakati mwingine asipokuwa Ochu, Dulivani anakulinda.
Duvani sio shemeji yangu, ni rafiki yangu sana tu.
Na Dulivani na Ochu?
Ndio imetokea kwamba we are all friends, yani wote ni kundi fulani hivi kwa watu wanaotaka mafanikio.
Duniani.
Mimi naitwa Mchaga OG, nimekula dude moja pale inaitwa Kani EP. So the EP is out. Nenda kwenye digital platform zote za Mbosso, nenda kasikilize stream, nenda YouTube, nenda kwenye Boomplay, nenda Spotify, nenda Deezer, kila kona the EP is out. So ni wewe tu kwenda kuenjoy muziki mzuri. Au sio bwana? Nilikuwa na Niffer. Niffer, wimbo mmoja chagua kwenye pia Mbosso, mdedicatie Ochu.
Yataniua.
Yataniua.
Ndo nyimbo ndo naipenda au mashetani, yeye anapenda mashetani.
Yeah, DM.